Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba wanafunzi wawili wa darasa la 8 walikufa maji kwenye bwawa la Theta lililo katika eneo la Mundoro, eneo bunge la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu.
Na Russell Mihingo na Peter Mwangangi, wanafunzi wa shule ya msingi ya Kamjuu Premier Academy iliyoko katika eneo bunge la Githunguri ya Kati, walikuwa wamepelekwa kujivinjari kabla ya kufanya mtihani wao wa kitaifa siku ya Jumatatu.
Bwawa la Theta katika eneo la Mundoro, eneo bunge la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu. Ni mahali hapa ambapo wanafunzi hao walitarajia kuja kutulia na kujiliwaza kabla ya kufanya mtihani wao wa kitaifa, wasijue kwamba huu ndio ulikuwa wakati wao wa mwisho hapa duniani. Ni kisa ambacho kimewaacha wakaazi hapa katika hali ya mshangao.
Imetushangaza juu hakuna siku tusawahi kusikia kitendo kama hiki huku.
Kulingana na OCPD wa Gatundu Kusini, Alfred Njiru Nthiga, watoto hao Russell Mihingo na Peter Mwangangi walikuwa kati ya wanafunzi 60 wa gredi ya 6 na darasa la 8 wa shule ya msingi ya Kamjuu Premier Academy iliyoko katika eneo bunge la Githunguri ya Kati waliozuru bwawa hilo linalopatikana ndani ya msitu wa Kinari Ijumaa. Walimu waligundua kuwa wawili hao hawakuwepo wakati wa kuwarejesha wanafunzi hao shuleni.
They had done their rehearsals for Monday's exams, and they decided that they have to go for excursion. They carried 60 people in number, and unfortunately, the excursion turned sour.
Zoezi la kuopoa miili hiyo ilichukua muda mrefu kwa sababu ya giza.
It was coming to be dark, and the water was very cold. As such, the divers could not manage.
Miili hiyo inahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta. OCPD wa eneo hilo anasema kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini kiini cha mkasa huo. Safin.